Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema linafanya uchunguzi wa vifo vya kutatanisha vya watoto mapacha ambao walifariki baada ya kunyweshwa uji na mama yao katika eneo la Tegeta. Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, amesema uchunguzi huo unafanywa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, na pindi uchunguzi utakapokamilika, maelezo zaidi kuhusu chanzo cha vifo yatatolewa kwa umma. Taarifa ya vifo vya watoto hao ilisambazwa kupitia mitandao ya kijamii Oktoba 5 mwaka 2024, ikimwonyesha mama wa mapacha hao waliofariki, Mwajuma Amani, akisimulia jinsi watoto wake walivyoonekana kuwa na afya nzuri hadi walipokunywa uji na kisha hali yao ikabadilika. "Nilikuwa nimewapa uji vizuri, lakini nikawakuta wanashindwa kupumua, wakapoteza fahamu. Niko katika hali ya kuchanganyikiwa na sijui hasa kilichowapata mapacha wangu," amesikika akisema mama huyo katika video ambayo ilisambaa sana katika mtandao wa YouTube. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.